Juzi bana nimekuuliza kuhusiana na hizi ngoma mbili ambazo zimeachika Ijumaa iliyopita. Nazungumzia ngoma ya Down ya Diamond Platnumz pamoja na ngoma ya Best Couple kutoka kwa Harmonize. Na nikaa nimekuuliza kwamba kati ya ngoma hizi mbili bana, gani ambayo unahisi kwamba imetisha na gani ambayo unahisi kabisa kwamba imefunika nyingine. Na kuna baadhi ya watu ambao walitiririka kwenye comment section, lakini kwa tathmini yangu bwana, mbona kama comments zilikuwa zinatoshana. Kuna wale ambao walikuwa wamekimbilia Down na kuna wale ambao walikubali Best Couple, lakini nadhani kwamba comments nyingi kidogo kama zilizidi, na ambazo zilizidi zilikuwa ni comments za Down ya Diamond Platnumz. Lakini sasa bana, namba zinasema tofauti bana. Nilikuwa napitia leo hii hapa kupitia kwenye YouTube ya wasanii hawa wawili, nikagundua kwamba mwanetu Harmonize bana amemfunika kwa numbers, na mzungumzie Diamond, yani kwa maana kwamba ngoma ya Best Couple ya Harmonize bana, mpaka muda ambao nakwenda kutengeneza taarifa hii hapa, nimegundua kwamba Harmonize alikuwa kwanza yuko on trending, japokuwa yuko nambari 21 on trending kule YouTube, lakini pia views zake siku mbili baadaye bana ana zaidi ya 400,000, yani 464,000 views, 464,000 bana kwenye mtandao wa YouTube siku mbili baadaye, lakini bado yupo on trending. Lakini pia nikaangalia comments ambazo alikuwa ameziwahi pale chini, ni anakaribia karibu 3,000, maana yake ana comments zaidi ya 2,900 kwenda mbele vile. Lakini kaja upande wa pili sasa, watu ambao pia wamefanikiwa kulike video hiyo hapa mpaka muda huu hapa ni 24,000, 24,000 bwana, unajua sio mchezo. Lakini sasa tuje kwa hii hapa ya Down ya Diamond Platnumz, ambayo mpaka kipindi natengeneza makala hapa bana, nikagundua kwamba viewers wake ni kama karibia kama nusu ya Harmonize, yani ana 278,000, hao ndo viewers ambao anao, lakini hayuko on trending. Yani kama ilivyokuwa kwa Harmonize yupo on trending namba 21 bana, Diamond hii ngoma ya Down bana haipo on trending kabisa. Lakini pia nikagundua kwamba likes ambazo amezipata ni 15,000 tu, wakati Konde alikuwa na likes 24,000. Na nikiangalia kwenye comments bana, Diamond ana comments 1800 wakati Harmonize alikuwa na comments 2900. Sasa mimi sijui kama tutakubaliana kwa kauli moja kwamba anayemburuza mwenzake upande wa YouTube, nataka niwe very specific by the upande wa YouTube kwamba ni ngoma ya Best Couple inaiburuza sana ngoma ya Down ya Diamond Platnumz, lakini mimi sijui kuhusu mtaani kwenu mpaka muda huu hapa, ngoma gani ambayo inalia sana? Kama wewe ni mtu ambao huwa unapenda kujirusha kwenye viwanja vya starehe, ni ngoma gani ambayo unahisi kwamba inalia sana kati ya Down na Best Couple ya Harmonize? Lakini pia nitakuwa nafanya tathmini iangalie kwenye pande zingine, kwenye online platform zingine, nione kama kweli hizi namba zina reflect kama hivyo ama ni upande wa YouTube pekee. Lakini kwa upande wangu bana, nimeona kwanza nije nikusanue kuhusiana na YouTube, namba zinasoma kama hivi. Lakini kwako wewe, mtaani kwako na wewe binafsi, ni ngoma gani ambayo unahisi kabisa kwamba inalia sana mtaani kwako kati ya Down na Best Couple ya Diamond Platnumz? Maoni pale chini kwenye comment section, tena tujaribu kuangalia mambo yanakwendaje. Hii hapa ni Rama K Online.